Mambo Tanzania, mambo Afrika. Leo ni siku nyingine tena na leo niko na mgeni kutokea Kenya. Nimepata bahati ya kukutana naye mitaa ya Masaki huku, nilikuwa nipo kwenye shughuli zangu za kila siku. Leo nataka nipige naye story, nataka nimuulize kuwa ni kivipi wao kama Wakenya huwa wanamfikiria Mtanzania kabla hata hawajakutana naye. So yeah, njoo tumsikie anatuambia nini. Lakini pia usiache kusubscribe kwa ajili ya kuweza kuangalia video zingine zinazokuja. So yeah, let's go. So tuambie, hii mara yako ngapi umekuja Tanzania?
Mara ya kwanza.
So unaionaje Tanzania?
Tanzania ni pazuri, weather ni nzuri, watu ni wazuri, watu wako very kind, very accommodative, very receptive. Yes, I like it. Of course kuna the aspect of Watanzania ni Waswahili, of course kuna that aspect of Kiswahili. Your Swahili is so deep. Kiswahili sanifu, mwongea Kiswahili ya kamusi kabisa kabisa.
Kwa nini mnaongea Kiswahili gani?
Kiswahili chetu pia kiko sawa, lakini hatuzingatii matamshi, hatuna every a Swahili word for everything, so that's quite different hapa Tanzania.
Kama neno gani umeshapata tangu umekuja Kiswahili na hujawahi kusikia tangu uwe Kenya?
Nimeyapata mengi, kimodo. No, kimodo yamaanisha nini? But ni mengi, nakutana na maneno mapya kila siku, literally.
Sawa, so hiyo ni ulikuwa unawafikiria kabla hujakutana nao. So kuna any maybe labda kuna chochote ambacho kimebadilisha your mindset kuhusu Tanzania?
Well, for a new country, I think just the way people carry themselves, and like Kenya, where I am from, I feel like people are quite aggressive even on the streets, but here people are very accommodating, very receptive. Watu ni wa patient, yani watu wanakupea muda wao ukiongelesha mtu hata kama hukujui, reception ni nzuri sana. In Kenya, we mind our own business literally. Yeah.
Yeah, I can see that. Kwa hiyo huku tunakupa pole nyingi kila muda.
Wanipa pole, pole nyingi, karibu. Asante pia ni mingi kwa kila kitu. At this rate, natafuta pasipoti, pasi ya kufanya kazi hapa. Napapenda sana eh.
Sasa niambie fundi.
Do you want to like it?
Loose.
Unaifungaje?
Unavaa
Oh, naifunga nani? Oh. Ama mimi ndo nimeivaa vibaya.
Au unaweza kuvaa hivi au ukabadilisha ukavaa hivi, vote vote.
So this is Masai Market. Iko Slipway. Nimemleta hapa apate kidogo kitu ya Kitanzania, atupeleke Kenya tukashine, tunajua. Handcraft. Oh, mmekana namba ya simu kumbe hapa. Labda unaweza ukapigiwa simu huko duniani. Wanaweza kukupigia ni namba yako hiyo mama? Sio yako kwako. Ah, hii ni ofisi tu. Eh. Ya, ah, okay. Sawa sawa. Sawa. Wana product zinatokea hapa hapa. Mama zetu wa Kitanzania wako wanatutengenezea vitu zetu Tanzania, lakini product zao ni kali, lakini maana kila kitu wanatengeneza wenyewe. Nzuri. Wow.
Kama hiyo 5,000. Hizi ziko damo.
Ah, Hizo ni sitaki ya mingi. Actually nataka moja moja tu.
Moja moja hii hapa.
Iko ni dabu. Hii ni dabu pia kwani? Ah, mam.
Umesema zote ni double. Kuna hii color single. Yenye si double.
Yeah,
Hii hapa.
Huyu so.
Napenda hii yellow. Mimi napenda shouting. Unajua mimi kama Mkamba.
Na hii
Kamba. Ah, hiyo ni too light.